Sema huwaga ni vitu ambavyo naonaga wenzangu wakivihudhuria na natamani kuwa part of it, lakini sijawahi kuhudhuria. Hili ndio litakuwa ni tamasha langu la kwanza.
Yes.
So yani nategemea vitu vingi, niko excited. Yani hapa nilipo nina excitement kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Nowadays kitaa wana wanadai kuwa kazi ambazo zinafanyika siku hizi, sawa, au tuseme kuwa aina ya muziki wa gospel ambao unafanyika sio ule wa before. Ina maana now watu wanafanya muziki wa biashara na sio kufanya muziki kwa ajili ya kuwavuta wale wana wapotevu au tuseme wana kondoo waliopotea warudi mjengoni. Unaona lipi la kuongea kuhusiana na hii issue?
Mimi kiukweli mimi waga nikisikizaga gospel nasikia kabisa kwamba na unajua you feel ile spiritual.
Okay.
Siuoni kwamba mziki wa gospel umebadilika kwa kiasi chochote.
Okay.
Mimi binafsi nauona kwamba unazidi kuwa mzuri kwa sababu at the end of the day watu sio tu wamwabudu Mungu lakini pia si wanaburudika. Kwa hiyo yani we get a little bit of everything. So I think bado tuko kwenye right track. Yeah.
Okay, leo tunakuona uko peke yako, Whozu amebaki wapi?
Ndio. Ama yeye alikuwa yuko ana kazi zingine, kwa hiyo imebidi nije mwenyewe na rafiki zangu wengine.
Umefeel vipi labda kuja mwenyewe?
Sija feel vizuri, of course ninapendaga niongozane na mwenzangu sehemu nyingi, sehemu zote, lakini sasa kama inatokea kwamba hayuko, yuko na vitu vingine, I have to let him be.
Okay, tumepata taarifa kwamba kwa sasa tunatarajia kuwa soon unapata mtoto.
Yeah.
Yeah, is it true?
No comment. No comment. No comment. Naomba tuende tukaangalie concert. Mimi natamani kuona what's going on in there. Naomba niende. Thank you so much.
Asante. Hey, hajamaa kama.
Napenda nyimbo zake, namheshimu kama dada, so she is an inspiration. Yeah, so nimekuja kumsupport yeye pamoja na Rose Muhando pamoja na wana gospel wote ambao watakopo leo kwenye usiku wa
Sawa, nice. Wema Sepetu ni mtu ambaye ukimpa mwaliko kama hana mambo mengi ataweza kufika. Nafikiri uko tofauti sana, watu wengi sana wanakuzungumzia licha ya kuwa una brandi kubwa.
Yes. Yes. Ndio.
Unafikiri kwa nini umekuwa ukijitoa katika mialiko ya watu?
Nimekuwa nini umesema?
Unapenda kujitoa na kusupport.
Napenda kujitoa. Of course mimi napenda kujitoa kwa wale ambao wanajitoa kwangu. Mapenzi ni nipe nikupe. Kama uwezi, kama hu receive, kwa nini ugive? Na hicho ni kitu ambacho mimi nimejifunza hivi karibuni tu, kwa sababu nimekuwa nikitoa sana mapenzi alafu sipati yoyote in return. Lakini kwa yule ambaye anakupea mapenzi, kwa nini usimrudishie? Yeah.
Wema, ni mara ya ngapi kuhudhuria kwenye event kubwa ya gospel kama hii?
Hii ni mara yangu ya kwanza, huwezi amini. This is my first time.
Au
Nimekuwa nikitamani sana kuhudhuria na leo ni mara yangu ya kwanza na imani nita enjoy sana.
ndio.
So I'm looking forward, niko excited.
Na umejisikiaje kuwepo katika event hii ya manguli hawa wa muziki wa Injili Tanzania?
Najisikia vizuri, najisikia vizuri sana. Naitwa jamani, naombeni niende sasa nikafanye nikuenjoy.
Okay, naomba tumalizie Wema Sepetu.
Yes. Yes.
Kwa kweli nafahamu imani yako and by the way tumeona kuna video ambayo imeenda viral juu ya kwenda mpenzi wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nataka nifahamu akitokea amebadilisha dini ni kwa ushawishi wako ama kwa mapenzi yake kama dini inavyotaka?
Ndio. Ikiwa ni kwa ushawishi wangu, si nitakuwa napata thawabu nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu, basi itakuwa ni kwa ushawishi wangu.
Of course, yeah. So ni ushawishi wa Wema.
Yes.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.